Ndugu wananchi, mwezi Novemba mwaka 2022, kama ilivyosemwa tukiwa katika ukumbi huu, tulikuwa na mjadala wa kitaifa wa kuhamasisha au kuhamasisha uhamiaji kutoka tunavyopika sasa kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Pamoja na mambo mengine, nilielekeza kama ilivyosemwa uandaliwe mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nilifanya hivyo kwa sababu maalum. Kwanza, kutokana na ukubwa wa tatizo, kwani kama mlivyosikia hapa, 90% ya kaya nchini zinatumia kuni na mkaa. Lakini pili, nilitambua athari kubwa na za kudumu zitokanazo na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia, yani kuni na mkaa. Na kama mnavyojua, katika matumizi ya kuni tunachanganya kuni miti ya aina mbalimbali, na kila miti ina moshi wake na fumes zake, kwa hiyo madhara ni makubwa. Sababu ya tatu, nilibaini sababu zinazosababisha wananchi kutotumia nishati safi ya kupikia kama vile gharama na uhakika wa upatikanaji wa nishati hiyo, na niliona sababu hizo zingeweza kutatuliwa vizuri kwa ushirikiano baina ya mamlaka mbalimbali ndani ya serikali na baina ya serikali na sekta binafsi. Lakini sababu nyingine, nilitambua fursa iliyopo katika kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini, ikiwemo kwenye biashara, viwanda na ajira kwa vijana wetu. Hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mkakati, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati, makatibu wakuu na wataalamu wote walioshiriki katika kufanikisha uwepo wa mkakati huu. Hongereni sana. Niwapongeze na kuwashukuru pia wadau wote waliochangia kufanikisha kazi hii, yaani kikundi kazi ambacho kimefanya kazi hii kubwa. Na kwa mnasaba wa shughuli yetu leo, nipongeze kamati ya maandalizi kwa kutushughulikia au kututayarishia shughuli hii. Pamoja na hao wote, nimpongeze sana Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwamba yeye akiwa waziri wa nishati ndio alikuja na ajenda hii kwa nguvu mno. Kwa hiyo safari yake aliyoianzisha leo imetufikisha hapa, nampongeza sana. Ndugu wananchi, kama nilivyogusia, tatizo la matumizi madogo ya nishati safi ya kupikia ni mtambuka na ni swala linahitaji nguvu za pamoja. Hivyo mkakati huu unatoa mwongozo wa kitaifa kwa wadau wote kuhakikisha nchi yetu inafikia lengo tulilojiwekea kwa 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 ndani ya kipindi cha miaka 10. Hatua mbalimbali zimeainishwa ili kufikia lengo hili. Tukifanikiwa kutekeleza hatua hizo, tutapunguza gharama ya nishati safi ya kupikia, tutaongeza upatikanaji wa nishati safi na tutaongeza uwekezaji kwenye nishati safi.